Tunaitwa VIRDO Entertainment pale YouTube. You can follow us, like, share, and don't forget to subscribe. Just on the decks we have our baddest DJs, our baddest DJ. Wa kwanza ni DJ Killian hapo, wa pili anaitwa DJ Dash. Yes, and don't forget to have our baddest host all the way from Jamaica, and your Peaches. Show love for Peaches. Ongelesha watu best yangu.
Yeah, hapo hivyo ni kijana from straight away from VIRD at nini VIRDO Entertainment wewe. Alafu kumbuka VIRDO Entertainment bado mashup kila mahali hapo hivyo. Hapo tuko live hapo YouTube, hapo hivyo Facebook, bado tuko live kila mahali, wote tu at VIRDO.
Yes, and don't forget, tunasema don't watch alone, don't watch alone, usijibambe peke yako, ita mabeste wako pale mtaa, ita yule ibaa, mkae na yeye muwatch hapo hivyo. Yes, sir, yes, sir. Right about now, I want to introduce my baddest dance crew in town. Yes, sir, selector. Niangushie moja tukaribia. My dancers, whenever you're ready, I'm ready. Twende selector. Tuone. Selector. Unaosha miguu mwingine tu. Tuone. Yeah. Yeah. Selector. Selector. Selector, twende. Yeah. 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 Ah,
Cannot be hidden, and could right like alright, and
Selector unashika, selector unashika, selector unashika. Yes, yes. Ndio tumeanza. Our viewers at home, ndio tumesema the VIRDO Entertainment. Kama unaenda kuwatch saa hii, tumesema tumeanza sasa ni the VIRDO Entertainment. Don't forget to like, share and subscribe on all our media platforms. Selector, unaangusha ingine tena kwa madansa sasa. Madansa ndio ready, madiji. Madiji unaangusha ingine. Yes. Don't forget, our viewers at home coming sasa kuwatch tunaitwa VIRDO Entertainment. VIRDO Entertainment on our YouTube, Channel itapatikana VIRDO ENTERTAINMENT. Don't forget to share the link, like and subscribe pale. Next tunasema anaitwa DJ Killian. Yes, anaitwa DJ Killian hapo. Another dem anaitwa DJ Dash. Yes, sir. Yes, selector. Unaangusha ingine madansa kutoka kwa stage.
Right away nataka tuingie kwa introduction hapa hivi juu nimeona hawa madansa wanaharibu kuharibu.
Yes, sir.
Sawa, si naomba mkaribia karibia hapa hivi tuanzie 1 2 3. Alafu sasa tunaanzia hapa hivi kwa ndio baddest hype man. Alafu tunaenda kwa majina mbio mbio, alafu unatuambia unafanyaga nini hapo kwa VIRDO Entertainment. Wazi wazi.
I go by the name Alan Hepman, straight out from VIRDO Entertainment. Yes, yeah.
Oe wase, I go by the name John Butlers, doing dancing in VIRDO Entertainment all over the globe.
I go by the name Kuni.
Yeza, yeza, niajeni, niajeni. Mko fiti? Pia mimi niko best.
I go by the name MC Moti, the baddest choreographer, bado Apostle Karanja. Hallelujah. Apostle Karanja. So, mimi ni dancer. Mkuli, napenda kukula, bado hiyo ni talent, si ndio? Hapa bado tunafanya talent zote. Kuna dance, kuna DJ, kuna singing, kuna modeling, na hiyo eating siwezi sahau. Sawa.
I go by the name Mary, nafanya dance. Jenny. I go by the name John.
Yeah. Tumewasikia.
My viewers mtaani, tuko Virdo Entertainment. Mimi naweza kuambia kama talent yoyote, sikalie talent yako, sikalie talent yako. Tuko hapa Virdo, tunafanya acting, tuna model, tuna MC, tuna DJ, tuna dance bado. Vitu venye MC Moti amesema, tunakula, hatuwezi kosa kukula huku. Yeah.
Alafu bado kuna kitu jaambia mtu pale hivyo nyumbani. Kuna mtu anashindwa, nikitaka kutrain na nyinyi nitakuja wapi?
Yes, venye amesema, kutaka kuja huku. Tuko located at Oasis Yellow Tent hapa tu Kitengela. Kwanza unafika Kite, unakaa 3T, unaweza 3T kwa hapo unakaa 3T, unatafuta M-Gas mahali iko at Oasis Church Yellow Tent. Yes.
Kwa kikuja hapo hivyo pata sasa.
Unatupata mbaya sana.
Kuna the baddest hype man hapa hivi from the VIRDO Entertainment. Alafu wacha tuelezee kuhype kwanza ni kufanya nini?
Kuhype, yes, swali hiyo. Yes, mimi najua kuhype ni kuentertain crowd, kufanya crowd wafanye vile wanafanya.
Oh, sasa hiyo ndio kuhype.
Yeah.
Alafu sasa wewe kwanza vile tunaona una hype, si ndio? Ulijua aje unaweza hype sasa kwanza?
Mimi nilijua through dance.
Through that.
Through dance.
Oh, so we venye umekuwa ukihype, si ndio?
Yeah.
Nani amekuwa akikusupport hii mambo za kuhype nini nini?
Yeah. Yes, mimi nimenipiga support ni VIRDO Entertainment. Yeah, wanatupata pale YouTube, na follow pale YouTube VIRDO Entertainment. Yeah, ndio ni support since nianze dance, nilikuwa bado kijana mdogo hadi sasa hivi niko na hype.
So wewe ulianza kuhype ukiwa kijana mdogo.
Yeah.
So sasa kwa hivyo sasa hiyo imekuwa si ndio?
Yeah.
Sasa ni challenges gani umekuwa ukipatana hapo hivyo nazo? Zimekuwa unajua challenges zingine zinatikiza mtu anasema ai, hii kitu ni kama nitawacha. Ni ukweli?
Yeah, challenges ziko most sana. Yes, kama dancer lazima upate challenge kwa wazazi kwanza. Unajua lazima wazazi wajue una dance. Yes, unaweza dance alafu waseme ah, kijana wangu ameingia Illuminati. Unaona? Hiyo ni challenge, hiyo ni kwa challenge kubwa ya kwanza. Wazazi kwanza wajue una dance. Yeah.
Kwa hivyo lazima wazazi ndio the biggest challenge hapo hivyo.
Yeah, wazazi.
Sasa siuangalie ile kamera alafu waambie wazazi kitu.
Yes, wazazi. Yes, sisi kama madansa tunaomba uachilie watoto wako wa dance. Yes, usilegeze talanta ya mtoto wako, usilegeze talanta yako hapo nyumbani. Yeah.
Alafu sasa tumepata wazazi ndio wana big challenge, si ndio?
Yeah.
Alafu sasa kumekuwa na challenge nyingine hii minor minor challenge ama hizo zingine ziko poa?
Challenge nyingine ni crowd. Yes, unaweza fika uhype crowd, upate crowd, wanataka kuhype, wanataka kusikiza ngoma. Hiyo ndio shida.
Oh, so bado crowd bado wako na shida hapo hivyo. Sawa, alafu juu nimeona bado kuna kitu unafanya hivi.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nauliza ni mfupa mnanga ama kunaenda?
Yeah. Hapana, ni kutrain tu zoezi. Ukitaka kutupata ma tuna train na train at Oasis Yellow Tent pale Kitengela. Yes, pale Priti, ukuja ulizie M-Gas mahali uko hapo nyuma M-Gas. Hapo ndipo tuna train VIRDO Entertainment. Yeah.
Alafu hebu kumbusha hapo viewer wetu hapo hivyo hapo VIRDO Entertainment mnafanya nini na nini?
Yes, VIRDO Entertainment si kudance peke yake, tuna act, tuko na ma DJ, tuna model, tuna MC na vitu mingi sana, hadi acrobats ziko. Yeah.
Yeah, so mnafanya kila kitu.
Kila kitu.
Sasa right away mimi nataka niingie hapa hivi kwa my DJ hapa hivi waniambie wao vitu 1 2 3, alafu bado najua bado tutawaita tena mhype.
Yeah.
Sawa sawa, acha tuingie hapo kwa my DJ. Hapa hivi niko na my baddest DJs hapo hivyo from the VIRDO. Alafu wacha tuambie majina yao tukisonga sana. Sawa sawa.
I go by the name DJ Killian 254.
Alafu hapa hivi Mu Empress na wewe.
I go by the name DJ Des.
Sawa sawa. Alafu mimi niko na swali hapa hivi. Hii DJ mlijua aje mnaweza fanya DJ? Because mimi nikiangalia tu hii kitu naonaga hii kitu iwezekani. Mlijua aje kwanza?
Kujua kutumia hizi instrument, first thing to apply mathematics kwanza because na computer kwa hii instrument zangu, si ndio?
Ngoja ngoja. Kuna pale umetaja mathematics. Unajua umeshtua watu wengi. Sisi tulikuwa tunadhani mathematics iliachwa pale shule. Ama
Hapana, because hata ku DJ is a career. Is a career, ni mpaka ufanye mathematics, ujue kucheza na mapioneer na kucheza na ma BPM.
Wewe ni kama unatushtua sana. Umeshasema mathematics, acha tuulize huyu DJ Des wewe. Wewe yako hapo.
Ni kujua tu kufanya kompyuta.
Sawa sawa. Alafu sasa mimi nilikuwa nauliza hii kufanya DJ kuna some challenges ama iko tu sawa? Wewe kwako iko tu sawa. Sawa, alafu acha tuulize juu naona unaye naona akiwa tu hapa anaona mpaka huko juu. Tuambie challenges zenye umekuwa ukipatana nazo kwa hii process, cause tunajua hii kitu ni ngumu.
Challenges ni mingi more, but huwa tunazisolve tu polepole. Like laptop unaweza kakuna chezesha ngoma ikahang, so unaweza kakomba laptop ingine, alafu deck maybe uweze kaikose sometimes, ndo tunaweza kakomboa ingine, yeah.
So unasema challenges zenyu most ni mambo ya laptop na deck, si ndio? Alafu sasa mimi nilikuwa nauliza kama in case uko kwa crowd, si ndio? Alafu umetuambia ina hang, si ndio? Sasa huwa hiyo issue huwa unaifanyaje?
Hapo tukijua laptop inakuanga nayo shida, lazima tutabeba backup ingine ya laptop, ndio hiki hang tunaweka ingine.
So hapo hivyo kuna kitu mimi nimeshika backup. So hata mimi hapo hivyo viewer, mimi nakwambia aje, we kila kitu weka backup. Kama DJ anasema anaweka backup, we ni nani? Alafu sasa DJ Des, sasa mimi nilikuwa nauliza hapa hivi kwako. Kwa sababu umesema challenges upatani nazo, si ndio? Alafu tukianzia hapo hivyo kwanza kwanza, mimi naona nikaa uko shule, si ndio? Sasa ukiwa shule unafanyaga aje ama hii kitu huwezi sahau?
Siwezi.
Oh, wewe uko tu sawa. Alafu sasa mimi nimezoea kuona tu ma DJ wanaume ndo wana mashup, si ndio? Alafu sasa wewe ulikuja aje ukajua mpaka mademu anaweza fanya hii kitu?
Gender fanya DJ, a female or male, yeah, it's a talent.
Oh, so unatuambia talent iko na kila mtu huku nje. Alafu sasa bado wewe cause venye wewe ni female, alafu watu wamezoea male ndo wanakuja kwa show, si ndio? Sasa ushaienda kwa show alafu umeenda kuingia hivi alafu wameona ni female, unaona wakireact aje sasa?
Wengine wanakuanga like God, yeah, huwezi fanya perfect.
Sa oh, wanashindagwa ai dem hawezi. Sasa wewe unaweza waambia nini hapo nje? Cause najua kuna mademu wengine wanasemaga ai mimi naweza kuwa DJ, ai mimi naonaga kama naweza kuwa DJ. Alafu bado anafika anaona ai ni kama hii kitu ya DJ ni ya wanaume. Ni kweli? Unaweza waambia aje hapo hivyo ndio hadi upige mtu motivation aone yenyewe hadi mimi nikiwa female kuna female mwingine hapo hivyo anaweza ni motivate. Unaweza waambia aje?
Nitawaambia kama unapenda kuwa DJ, wewe kuwa tu active side ya DJ, DJ perfect, challenge pia. Na pia mtu anaweza fanya like kama hobby, unaona? So give up.
So alafu hapa hivi tukiingia hapa hivi kwa my tallest DJ hapa hivi. Alafu sasa my tallest DJ, cause we najua bado we venye nimekuwa nikiona show zako umekuwa ukimash up. Sasa hii kitu ulianzaga aje? Cause mimi naonaga before uanze kumasta ku catch up crowd bado ama ni God.
Huwa naangalia challenges yenye kwa kwanza kwa crowd ndo tu mash up. Kama unaweza kuwa umeitiwa show kwa bar, hautaenda huko uweke gospel because ukienda huko uweke gospel ilikuwa utakuwa umewatukana kabisa.
So kwanza umesema lazima umaster crowd wako ni kina nani?
Nasema ujue si ati kila mahali unaenda unacheza hii ngoma. Kuna lazima ukue unajua wapi hao wenye naenda nawekea hii ngoma. Alafu sasa kwa hivyo hiyo lazima na ukue full packages na kila msanii wimbo yake. So acha nikaribishe ma hype man wangu hapo hivyo, muendelee kuwafanyia ile kitu. Alafu hype man Alan wewe, makofi yake wewe.
Yeah, sasa tunashika. Sasa tunashika. Yes, sir. Yes, sir. Mwenye amesema pictures to the Virdo Entertainment pale hivyo. Yes, hizo challenges zote tunapitia na bado we are here for you, our fans. Don't forget to like, share and subscribe on all our media platforms. Right about now, I want to introduce my baddest hype man, the Dick the Baddest. Share love for Dick the Baddest. Yeah.
Niacheni. Mimi ndo the baddest 254 416, si ndio? Alafu tunadai hype, si ndio? My dancers, DJ.
Everybody go down, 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 go, go, go down. Let's get down to business.
Ati
Yo,
umeelewa maneno?
hii ni dansi ya kanisa. Mimi ni boy wa kanisa. Na nimekaa kupenda Yesu kabisa.
Umeelewa
Stori tatu, dansi ya kanisa.
Ati
Wase wazee. Hii dansi ya wazee.
ati
Wase wazee, dansi ya kanisa. Kila mzee. Haya basi twende, twende.
ati
Kanisa ieleweke, mapenzi ya Baba itendeke.
alafu
Alijiwa ni nani? Unapenda Yesu nani? Hii ni dansi ya kanisa. Yo.
Shika, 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 shika.
Yeah, wenyewe mnaendelea pale home. Yeah, tunaitwa Virdo Entertainment and this is how we usually do it. Go it. I'm Virdo Boy Kenya jamani. Kama uko pale home, make sure ume comment. Yeah, make sure ume like. Yeah, and this is how we usually do it with my big baddest DJs, my baddest hype man, my DJ, my baddest MC jamani. And this is how we do it.
Are you ready, ladies? Are you ready? Are you ready? My DJ from the top, twende kazi. Twende kazi. Twende. Atini. Yes, kidogo kazi jamani. Tuwe. Weka. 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 Twende. Twende hivyo. 4, 6, 9. Tunaenda pale. Anaona. Are you ready? Haya. Are you ready? 1, 3. Haya, kisha na hivyo ndio. 2, 2, weka, weka, kisha na weka, sio. Alafu unaipa kitu jamani. 2, 2, unaipa energy. Atini, atini, 2, unaipa energy. Unaipa energy. 2. Are you ready for this? Are you ready for this? When I get everyone, a 3, 2, a 3, 2.
Sawa sawa, alafu hapa hivi tunamjua tu kama the CEO of VIRDO Entertainment. Alafu sasa mimi nilikuwa nataka tuanzie kwa majina, ndio tukipatana yeye sasa tunamuita hapana bana, acha tuanzie kwa majina yake kamili, alafu tutaendelea vizuri kwa yeye sasa. Karibu.
Yeah, what's up people? Yeah, I go by the name Virdo Boy Kenya. Virdo Boy Kenya. Yeah, anajulikana kama Paul. Yeah, anaitwa Samuel Paul. Yeah, hiyo ni jina yangu officially yenye kwa ID. Yeah.
Kwa ID ni Paul.
Yeah.
So sisi tumekujua kama the Virdo CEO, si ndio? So mimi ningetaka utuelezee VIRDO Entertainment ilianza lini?
Oh, VIRDO Entertainment ilianza back in the year 2020. Ilikuwa huo msimu wa COVID. Yeah, ilikuwa ndio COVID-19. Yeah, date 10 August. Hiyo ndio time tulikaa chini tukaangalia, tukaona vijana wengi wanaharibika sababu ya mihadarati.
Na
Kwa sababu ya unajua vijana wakikaa idle wanaanza kufikiria mambo ya mihadarati na kufanya vitu kwa mbaya. So ndio tuka create VIRDO Entertainment, tukakuwa tuna nature talents, ndio pia vijana wakuange wako busy. Yeah.
Alafu hapo kwa kuleta talent, si ndio? Nataka uambie mtu hapo nyumbani mnaleta talent kama gani?
Yeah, talents zenye tunakuza ni kama dancing, ku DJ, ya kuimba, Acrobats, yani talent zote ambazo tuna nature na zingine nyingi ambazo pia zingine tutakuwa tuna launch.
So mi nauliza saa venye mlianzaga Virdo Entertainment, si ndio? Nauliza kama mmekuwa mkipambana na challenge kama gani hivi?
Challenge yenye imekuwa main sana kwa hii industry sana.
Na
So mara nyingi inakuanga ni place, imekuwa place ya zoezi ya from 2020 tumekuwa tukilack place ya zoezi. Yeah, so that has been our main challenge, na pia pesa. So unajua pia pesa ni kila kitu.
kabisa.
Yeah.
So umesema place ya zoezi bado imekuwa ikiwasumbua.
Yeah, place ya zoezi imekuwa ikitusumbua unless tukakuwa tukapata hapa Tony Karembo ya akatulink na Oasis, ambapo hapa show iko ni Oasis. Yeah.
So vile mna train ya Oasis, nyinyi mna deal tu na gospel.
Yeah, so sisi tunadeal na gospel kwa sababu Virdo Entertainment at large inahusu gospel, is a gospel industry. Yeah.
Alafu sasa hapo hivyo bado kuna mtu anasema ati oh, gospel hailipi. Hebu mwambie kitu ndo umkaribishe kwa gospel, cause mimi naamini naona tu mnashine tu kwa God.
Yeah, ukiwa kwa God kila kitu inakuanga able. Yeah, so gospel inalipa. Yeah, so kitu unafaa kufanya kama wewe ni dancer, kama wewe ni msanii, unafaa kuwa unatumia hiyo creativity, right?
Naam.
Yeah, kwa sababu pia saa ingine unaweza kuwa unaitisha road show. Alafu unajua road show pia unaweza fanya gospel pia.
Kabisa.
Hata kama si gospel pia, kama ni ngoma unaweka mabeats. Na pia kama wewe ni msanii unaweza imba gospel. So gospel inalipa sana. Yeah.
Na sasa hapa hivi Virdo Entertainment, mimi nimekuwa nikipatana na vijana wangu hapo hivyo kwa comment, wanakuja wananiambia oh MC, mimi naweza rap, mimi naweza imba. Alafu sasa hapa hivi Virdo Entertainment kuna nafasi yao watu wanaweza imba na kurap kweli?
Yeah, so kila kitu iko Virdo Entertainment penye nimesema. Yeah, kama pia mtu anataka kuimba, yeah, kila kitu iko. Yeah, talent zote, vitu zote tuna nature hapa hivi. Penye mnaona hapa hivi, hizi ndio activities zote zinafanya. Hii dancing, DJ, MC, modeling, hizo zote hizo vitu tunafanya pia. Alafu pia mtu akituhitaji tunafanya pia, mtu anaweza tu book for the following services. Pia tunafanya branding, marketing, video coverage, graphic design, event planning and management, dancers, hizo ndio vitu zote tunafanya.
So unafanya kila kitu.
Yeah.
Alafu sasa mimi nilikuwa nauliza hapa hivi sasa niko na kijana pale nje ako na talent. Sasa ndio akuje kujoin na nyinyi, kuna ile lazima atoe pesa fulani ndio akuje ama?
Yeah, kunacha tunafanya free. Yaani unajua kunacha hiyo ni kumaanisha unajua mali unatoa pesa ni kama shule. Shule ni unalipa fee kila mwezi.
Kabisa.
Lakini hapa chenye unahitaji ni registration fee ya only 300 bob. Ukisha register mara moja unaingia unakuwa member wetu. Yeah.
So na hapa hivi nimeona bado kuna wengine ni wakubwa wadogo bado, alafu nimeona kuna kila gender. So kwa hivyo kila gender amekaribishwa hapa.
Yeah, hata kama hatuangalii age. Sawa sawa. Alafu pia tunafanya gender balance. Sawa sawa. Kama wewe ni dem, kama wewe ni boy, kama wewe ni mzee, hata kama uko 70 years, kuna venye unaweza reduce hiyo miaka yako ifike huko 30. Sawa sawa. Ukisha tujoin yani. Yeah.
So umesema Virdo Entertainment tunaweza wapata wapi?
Yeah, tuko Facebook, YouTube, pia tuko X, ya kila mahali kama Virdo Entertainment, VIRDO. Yeah, kwa hizi social media platforms ambazo ziko hapa hivi. Yeah. Alafu pia leo mnaona ma DJ tumewaletea mpaka DJ Dem. Sawa sawa.
Kabisa.
Hiyo ni kumaanisha tuko gender tuna balance fiti.
Kabisa.
Yeah, so pia make sure mna comment pale, make sure mna like na mna share. Yeah.
Sawa sawa. Alafu bado ukicomment, wewe kumbuka kuambia huyo rafiki yako, bado haina haja uenjoy peke yako, bado wewe ambie huyo mwingine na huyo mwingine kabisa. Let's grow together manze, kabisa kabisa. Alafu sasa mimi nataka kualika my hype, the baddest hype man hapa hivi, ati hype man, hype man, Dicky the baddest wewe. Yake wewe.
Yeah, our viewers at home, make sure you comment, like, subscribe. Yeah, we are VIRDO Entertainment. Yeah, this is a talent show. So kama uko pale home, make sure unaambia best a watch. Yeah, make sure una forward link yetu kila mahali. Sawa sawa. Yeah, so VIRDO Entertainment, this is how we do it with my baddest DJ here, DJ Des and DJ Gideon. So are you ready, my DJ? Are you ready, my dancers? Twende kazi. Twende. Alafu naweka hivi. Twende. Aturu. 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 Inaitwa design. Anaitwa High Balance. Nipo wewe. Aturu. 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 Alafu unanipa kitu. My DJ unanipa kitu. Aturu. Aturu. My DJ unanipa kitu jamani. Aturu. Unanipa energy. Unanipa energy. Tule. Tule.
Unanipa energy namna hii. Alafu mahindi tumenipa ile jamani. Wewe. Alafu unanipa design. Unanipa energy ya design. Kisha unanipa kidogo. Ukimalizia malizia.